Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana hapa kumzungumzia Monalisa na mtoto wake Kenzo. Na tunafahamu Monalisa ana mtoto wa kiume ambaye watu wengi sana walikuwa wafahamu babake ni nani, lakini pia walikuwa wafahamu mambo mangapi yaliyojificha nyuma ya pazia. So Mange Kimambi hapa bwana ameamua kuyachimbua yote na kuyanika hadharani, kila mmoja ayafahamu. Naona bwana. So Mange Kimambi kitu ambacho amekifanya ni ameposti hapa picha mbalimbali za Monalisa akiwa na huyu dogo, alafu na kuja hapa kuandika kwamba baba wa mtoto wa Monalisa ni nani? Baba wa mtoto wa Monalisa ni nani? Anasema bandugu mpo. Sasa ni hivi, habari iliyotufikia ni kwamba huyu Kenzo wa Monalisa ni mtoto wa Dr. Mwaka. Mambo yanazidi kuwa mambo kweli kweli. Mambo yanazidi kutaradadi. Mambo yanazidi kuwa mazito. So hii ni siri ambayo ilikuwa imejificha kwa muda mrefu, kwamba bwana mtoto wa Monalisa kumbe ni wa Dr. Mwaka. Anasema yes, Dr. Mwaka yule mnamjua wote. Mnaambiwa Dr. Mwaka ni anapenda wanawake vibaya. Na kuja na stori yake ya wake zake baada ya hii posti. Yaani ni yule mwanaume anayependa wanawake mpaka hafai. Sasa katika mademu aliyokuwa anatembea nao alikuwa ni Monalisa was one of them. Ila bado sielewi why Monalisa kaamua kuzaa na huyu jamaa badala ya kuchuna tu, kumchuna tu na kutembea. Shauri mbaya sana huo. Anasema ila mtoto anahudumiwa na baba yake na Monalisa bado anatembea na Dr. Mwaka mpaka kesho. Hicho ndicho nawahakikishia. Hapa comment za watu ni nyingi. Yakaja akasema kwamba Words on the street, Monalisa amewekwa mjini na babake Alisak na ada za watoto za hawa watoto Mnyambo anaingia ndo anayegharamia, ila Mona kweli mtoto wa mabibo Saraha, yani among all men huyu Dr. Mwaka mbona hana anything that stand out. Anasema kwamba akaja pia akasema kwamba Monalisa kaona wacha waolewe wao, yeye aendelee kujiria tu raha zake. Kwamba Monalisa kaamua wacha waolewe wao, mimi ni kumzalia tu alafu then maisha mengine yanaendelea. Kwa sababu kwamba basi hata Marekani alikuwa anapelekwa na Dr. Mwaka. Mimi nilikuwa nashangaa sana Monalisa anafikaje, anasafirije kila siku, mara yuko USA, mara Europe. Kweli nimeamini behind every successful woman there is a mume wa mtu. Yeah. Eti nimeamini kweli kila nyumba ya mwanamke aliyefanikiwa kuna mume wa mtu, lakini pia sometimes sio mume wa mtu, ni mume wake, na mara nyingi sana ni mume wake na sio mume wa mtu. Mwingine pia akaja akasema wanafanana kweli kweli. Akaja akasema kwamba Monalisa ni mtu wa wanaume pia, tena ni mtu wa wanaume za watu, watu tu hawajui tena. Ni mtu wa wanaume sana toka yuko Zanaki shule, kanabeba mibaba mikubwa, anasema ambazo sio saizi yake. So ni mtu wa wanaume sana, chip kama hamjui. Kwa sababu kwamba ilikuwaje hatukugundua hili jamani? Kwa sababu kwamba na walifanana sana ise. Anasema ilikuwaje hatukustukia miaka yote hiyo. Anyway, ogopa sana wanawake waliozaa na wanaume tofauti tofauti. Yani kila mtoto ana baba yake. Unakuta mtu ana watoto watatu au zaidi na kila mmoja ana baba yake. Hapo kweli utasema wanaume ndio wana shida. Huyu dada ana eti anapenda wanaume kisirisiri. Kwa sababu kwamba mume wa kwanza alifariki alipozaa na wa pili wakashindwana na Mwarabu, ilitakiwa atulie jamani ka.
Mona anampenda ila akanichosha kwa hili. Yakaja akasema Monalisa ni mtu ambaye anapenda wanaume kisirisiri huyu bibi. Yakaja akasema kawa bibi tena jamani. Mapema hii kawa bibi tena jamani. Kwa sababu kwamba hii habari kumbe watu walikuwa nayo. Hawajui huyo mtoto akafanana na watoto wa Dr. Mwaka copy copy. Yakaja akasema wamefanana copy paste hadi no idea. Mwingine akaja akasema yani copy na paste hadi nyusi. Kwa sababu kwamba da, mbona yeye peke yake ndo ana dudu, ngoja siku akutane na kiboko yake. Yakaja akasema kwamba amefanana kweli na baba yake sana, ila mstiri huyo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mnaosema sio kweli, oneni nyusi za huyo mtoto na sura ya Dr. Mwaka, kila kitu ni copyright. Sasa kwamba tupe hilo faili dada, maana ni kitambo sana ulituahidi faili la Dr. Mwaka. Kwa sababu Mange Kimambi amesema kwamba after hii habari ataleta faili zito la Dr. Mwaka. Kwa sababu kwamba Mange, hebu fanya kazi, comment ya Irene Joseph ni mwongo sana jamani. Kwa sababu kwamba kama kweli kasingiziwa ni lazima akanushe Insta. Sio jambo dogo hili. Atakanusha na atuoneshe babake halisi. Mwingine akaja akasema uongo ni uongo bwana. Anasema kwamba du, baba wa Kenzo ni Kevo. Mange Kimambi, hapo umepigwa vibaya sana. He, leo hatimaye umepostiwa stori za watu wangu wa karibu. Siamini, alafu ni ya uongo kweli kweli. So huyu hapa yeye anasema babake Kenzo ni Kevo. Ji Kevo gani wewe? Weka comment yako hapo chini nasi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.